Kutokana na maneno niliyoandika jana mafupi, lakini dhamira ni kuomba ushauri na unapoomba ushauri unaonyesha kabisa sio wewe unajua kila kitu, ni binadamu wa kawaida, lakini kuchukua mawazo kutoka kwa watu ili tuweze kuona wapi tunakosea, wapi hatufanyi kwa ufanisi, nini tufanye ili tuwe madhubuti katika kile tunachokusudia. Tunakusudia kuanzisha maji 4A9 water. Tunakusudia kuanzisha vitu vingi ambavyo vinaendana na 4A9. Lakini bwana mkubwa mmoja amenishauri mambo mawili. Jambo la kwanza amesema ili dawa itambulike lazima iende katika utaratibu wa kisayansi. Ni mtazamo na ni wazo, si wazo baya hata kidogo, ni wazo zuri. Lakini nikamwambia neno moja, nikamwambia tokea tuvamiwe na HIV, mlango wa Bukoba ndio uliingilia HIV katika taifa la Tanzania, hadi leo ni takriban umri wa mtu mzima, mtu zaidi ya miaka 30 na kitu sasa. Wasomi na wanasayansi wa Tanzania hawajaja na suluhisho. Unajua ni kwa nini? Kuna utaratibu, yani kuna mwongozo wa tafiti za kimagharibi. Dawa ikishachunguzwa, apewe panya, afatiliwe, apasuliwe kichwa, kuna vitu vingi vitizamwe ili aweze kufikia katika lengo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini dawa yetu inatokana na miti, ni dawa asili. Kuwa dawa asili, kwanza kuna faida kuu moja, ni dawa ambayo haina chemical, yani haina msaada mwingine. Kwa maana hiyo itakuwa na faida kubwa katika mwili wa mwanadamu pasipokuwa na maradhi, kama imepimwa haina sumu ya kutosha ambayo inaweza ikaathiri mwili wa mwanadamu. Hii nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, kwa nini tukopi au kwa nini tufate utaratibu mwingine? Na ili iwe dawa ya kizungu ina utaratibu wake. Ili nafikiri usifikiri sisi hatulifahamu, la, si watu wa 4A9 tunafahamu vitu vingi sana. Ili iwe dawa ina utaratibu wake, na hata kama umewatibu watu wa Dar es Salaam wote wakapona, kwa taratibu za kisayansi ya kimagharibi haijawa dawa mpaka ipite kwenye zile taratibu zake. Hiyo ni njia nyingine ndefu ambayo haina sababu yote ya msingi. Lakini dhamira yetu sisi kama T.R.Msigwa ni kutengeneza barabara yangu ambayo watu wengine watakuja kuiga na kuisoma barabara hiyo ili kuweza kupita. Ndiyo maana nimeweza kuonesha ni namna gani tumeweza.